Unafanya yale Mungu anataka. Ramadhani imekuja unafunga, ndio kushukuru. Unaona kushukuru ina uwanja mkubwa. Kwa hivyo Allah anasema atakayemshukuru Mwenyezi Mungu, fa innama yashkuru linafsihi, hakika huyo anayeshukuru nafsi yake mwenyewe. Faida atakuja kuiona yeye mwenyewe anayeshukuru nafsi yake. Waman kafara, na yule atakayekanusha, yeye hataki kumshukuru Mwenyezi Mungu, anakanusha, anapinga, anakufuru, hataki kuwa mtiifu mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu akasema fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Ghaniyu tajiri, ndio Kiswahili ambacho kimezoeleka. Ghaniyu ni tajiri, lakini Kiswahili cha zamani mkwasi. Mkwasi mtu mwenye uwezo anaitwa mkwasi. Lakini leo vijana wengi hawajui mkwasi, wanajua yeye tajiri tu basi. Kwa hiyo fa inna Allaha ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yani tajiri. Allah ni tajiri. Tena hamidun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa. Allah ni mkwasi na Allah ni mwenye kushukuriwa na waja wake. Wanachuoni wamekhtalifiana kuhusu Luqmani. Baadhi ya wanachuoni wanasema Luqmani alikuwa nabii, yani mtume. Wanachuoni wale wengi wanasema Luqmani si nabii, alikuwa abdun salih, mja mwema. Na hii ndio kauli ya jamhuri. Jamhuri kauli yao yenye nguvu, Luqmani si mtume. Luqmani alikuwa ni mja mwema tu, lakini ule wema wake ulikuwa mkubwa sana, alikuwa mcha Mungu sana, mpaka Allah akaona ipo haja atuzungumzie ndani ya Qur'an, wala si umati wetu huyu. Ndio tukamwambia Nabii Daudi, lakini Allah anamzungumza kwenye umma huu, na sisi tupate mazingatio kwamba huyu mja alikuwa mwema, Allah akamrizia, akampa radhi zake. Kwa na sisi tuyafanye mazuri, Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Na washaondoka watu wema wangapi washaondoka, walikuwa kwenye ardhi hii, washaondoka. Huyo Luqman namzungumza hapa hayupo sasa hivi, yuko kaburini. Tena wewe unaona kama hufi tu. Lakini mtu anakaa anajisahau, anaona kama yeye labda hafi. Watu wema wangapi tushawazika sie? Manunda wangapi wamezikwa? Firauni yuko wapi? Kajitia ununda hakuna Mungu, mwisho akasema yeye Mungu yuko wapi? Kwa hivyo watu wazuri wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhani ni mwezi wa kubadilika pia, ni mwezi ambao atakuwa mtu atubie, mwezi wa tauba huu unaitwa. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hivyo tumemalizia hapa, fa inna Allaha ghaniyun hamid. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hamidu, Allah ni mwenye kushukuriwa. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia katika aya ifuatayo, wa idh qala Luqmanu, na pale Muhammad kumbusha, wa idh pale, qala aliposema Luqmanu. Sasa Allah anatuonyesha kidogo Luqman alikuwa nani, kama nani huyu Luqman aliposema kumwambia nani, libnihi, kumwambia mwanawe, ndio ibni, ibni ni mtoto. Kwa hivyo Luqman alisema kumwambia libnihi, mwanawe, wa huwa yaidhuhu, na yeye Luqman alikuwa akimwaidhi mwanawe. Alimwambia ya bunayya, ye mtoto wangu. Luqman anamuhusia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu. Japo mababa wengi sasa hivi hawana time ya kumwambia mtu mwanawe ya bunayya. Watu unampa chakula, unamlisha, ukae naye mwambie kaa hapa mwanangu, sikiliza. Tuwe kama hivyo, mwambie mtoto musie, lakini kama unamuogopa watoto, tunaogopa sasa hivi, tunaogopa watoto. Tusiogope, mweke kitako kumwambia, akinuna basi mwambie. Akiwa anafanya sio mtoto mwambie. Tazama tuwema, mbona nimwambie huyu hapa ya bunayya, kamzaa, tena muogope nini? Ya bunayya, kamwambia anamuhusia mazuri. Anaambia ewe kitoto changu kizuri. Tena neno bunayya kampamba, ya bunayya, kitoto changu kizuri, mwanangu mzuri wewe. Na mtoto alikuwa mashallah, mwana Luqman alikuwa mcha Mungu, lakini pia haachi kumuhusia. Japo alikuwa mtu mzuri hivyo, haachi kumuhusia. Sisi watoto wetu wengine wanakuwa wabaya, pia hatuwahusii. Kinyume, sisi watoto wetu manunda hatuwahusii. Luqman mwanae mwema amuhusia. Unaona yule mwema ndo anahusiwa. Yeye japo mwanae mwema, lakini anasema mimi wasia nitakupa tu, sababu unamsaidia. Hata kwa mwema ndo atazidi awe mwema, na aliyokuwa si mwema mhusia ataja kuwa mtu mzuri, naye mtoto atabadilika. Ndio maana Mtume akatuambia mzee ana dua zinakubaliwa, moja dua ya kumwombea mwanawe. Kwani Mtume akasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mzee baba ana dua inakubaliwa kwa mwanawe. Kwa hiyo tutumieni dua.
Sio kwamba kusema tu kusema kugomba kugomba haisaidii nini sana. Unatumia, lakini mara nyingine tumia dua. Uko peke yako, mtoto haoni, sema ya Rabbi mwanangu mwongoe. Unakuwa hatukai temu hiyo, huna wakati huo, lakini inakuwa nzuri kumwombea mtoto. Sisi hatuombei watoto wetu. Tuendelee. Wa idh qala Luqman, na pale aliposema Luqman libnihi, kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, na yeye Luqman alikuwa akimpa mawaidha, akimwaidhi, alimwambia ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah. Kwanza kamwanzia somo hilo, kwanza akamwambia mwanangu, na kuanzia somo lako, somo la mwanzo, usimshirikishe Mungu, mimi sitaki mambo ya shirki. Mwanangu, la tushrik billah. Na mwana yenyewe alikuwa afanye shirki ati, lakini ndo anamuhusia kama tena mbele huko sija akaja akabadilika, anampa wasia. Kwa hivyo alimwambia mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu ukafanya mambo yaliokuwa hafai, kwa kumwabudia sio kwa yeye. Ndio shiriki kubwa ya mwanzo, kumwabudia sio kwa Mungu, ndio shiriki kubwa hiyo ya mwanzo. Kwa hivyo alimwambia la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu mwanangu. Inna shirka, hakika shirki, kama ukafanya shirki ya kumshirikisha Allah, la dhulmun adhim, mwanangu wallahi ni zulma kubwa. Adhim, mwanangu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni zulma kubwa. Mwanangu, umesikia hivyo? Mtoto anaitikia naam baba, anamuhusia mwanawe. Kwa hivyo kapata wasia mmoja huo, Allah katunukulia na anasia mingi, anamsemeza mwanawe, ndio kama nilivyosema, anaweka nini la mtama mfano au mchele, lakini hapa Allah anatuonyesha kidogo dodoo tu, kwa sababu Qur'an imekuja kwa mukhtasar, anatuonyesha kwamba tazama mtu anapokaa na mwanawe, tazama mtu anapokaa mzee na mwanawe, anamuhusia mwanawe. Wa wasaina linsana, Allah akaendelea mbele kusema na tumemuhusia mwanadamu. Sasa Allah anaingiza kati mambo mengine kidogo kabla ya kuendelea na Luqman. Wa wasaina linsana, tukamuhusia mwanadamu biwalidaihi, tumemuhusia mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Tumemuhusia mtu kwa wazee wake wawili, baba na mama. Tumemuhusia vile vile. Allah asema tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, wote wawili, baba na mama yake, tumewahusia vile vile wafanye mazuri. Lakini katika tena mbele kuelezea Allah akamtaja mama, lakini mwanzo huko akataja watu wawili biwalidaihi, shengi ya baba na mama. Lakini sasa hivi anabagua kidogo, anaonyesha huyu mama ndo zaidi, huyu ndo mtu. Allah akasema hamalatuhu, naona binadamu yeye kachukuliwa, hamalatuhu, naona kabebwa yeye huyo binadamu, huyo mtu amechukuliwa, amebebwa na nani? Ummuhu, ndo failo, sio hamalatuhu ummuhu, amemchukua mama yake, yani mama akamchukua mwanawe, wahnan, amemchukua mwanawe katika hali ya unyonge, udhaifu, ndo wahna, wahna yumo katika udhaifu, hali alikuwa nayo ile ya ujauzito, anakuwa dhaifu, hichi hali hichi ankula hichi hali, mara nitapika, ndio wazee wanapochukua mimba, mara nitapika, mara hivi, mara nasema chakula hakinini, mara hivi, mara kila mja hataki kula, mara hivi, mambo chungu mzima, ndio yote yale ndio wahnan ala wahni, ndio hayo. Mama mtu kamchukua mwanawe kambeba, wahnan ala wahni, udhaifu juu ya udhaifu, yani ana udhaifu juu ya udhaifu, kwa maana kapata mitihani zaidi. Mama mtu anapata mitihani mengi, mitihani mingi. Wahnan ala wahni, udhaifu juu ya udhaifu, yani juu ya tabu juu ya tabu, usumbufu juu ya usumbufu anaopata mama mtu kwa mwanawe. Ndio kijana mmoja alimwambia mama yake, sasa kishakuwa na pesa sasa hivi, alikuwa mwanzo ndio kisha mzungu ampa uwezo wa pesa, akaambia mama yake, mama, piga hesabu toka uliponilea na tankulipe mimi naye tumalizane. Aambia apige hesabu tangu mchanga, wewe piga hesabu tu, sema kabe milioni 50 100, mimi nakupa, mimi na wewe tunashamalizana pesa zako. Wewe ndio yake umefanya kazi kweli, umenilea, piga hesabu. Mtu akamwambia, mwanangu, leo ushafikia ahadi kwamba nipige hesabu unilipe nilichokufanyia. Basi mimi sitaki unilipe kwa namna hiyo ya pesa, utanilipa hivi. Kuna mtoto mchanga huyu mwandugu yako wa mwisho mchanga huyu mdogo huyu, mshughulikie mpaka awe mkubwa wa umri wako, awe mkubwa, ushanilipa mimi, mshughulikie baba, toka naye sasa hivi. Mambo hivyo tu basi. Tena akaanziwa yeye sasa, akakogeshwa nini, akavishwa penini zake, akaambiwa toka naye, utakuwa naye unamtafuta chakula, umshughulikie huyu.
Kamchukua kaenda zake maskani, kamkojolea, karejea, siku hiyo imemshinda, siwezi. Kakaa na enziwe, kakojolewa, kamkojolea yule, nguo zote zile alivaa zinatoka nazo Ulaya, zote mikojo mitupu zile. Yeye akasema kumbe tabu. Mama siwezi. Akamwambia siku moja haijafika, siku moja tu ushaona dhiki. Anasema sina safari yote, nitakwenda huku zinazulika. Huyu mtoto ananizuia safari zangu na wenzangu. Alafu ana kero tu, mwingine analia bila sababu. Kwa hivyo hii tunapata ibra ndani yake kwamba mama huwezi kumlipa. Huwezi kumlipa kwa sababu mimi namlipa mama yangu labda hivi, huwezi kumlipa. Labda umempeleka samaki mkubwa ndio ushamlipa. Umlipe mama mtu. Hata ukimpeleka samaki mkubwa kwamba labda mimi mamangu nampeleka samaki mkubwa, namtilia kila kitu ndani ndio nishamlipa. Hujamlipa, unafanya unajitahidi tu na wewe kutafuta fadhila upate vipi thawabu uende peponi. Humlipi mama ati. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hivyo mama mtu yeye hamalatuhu ummuhu, mtoto kachukuliwa na mama yake, wahnan ala wahni, udhaifu juu ya udhaifu, wa fisaluhu, na kumwachisha kwake ziwa. Fisalu, kamlea yule mama mtu mwanawe. Allah anatuonyesha mama mtu anapomlea mwanawe mpaka anamwachisha ziwa, anafika kipindi anamwachisha ziwa, muda ambao ule wa kawaida, muda ambao wa kawaida unajulikana, ambao ukamilifu wa mtoto kukamilika kwake kuachishwa ziwa, nyote mnajua miaka miwili. Wengine kuja upungufu mwaka mmoja, wengine anatokezea mitihani mwaka mmoja, mara kamwachisha, sababu mbalimbali zinakubalika, haina neno. Lakini hasa mtoto anyonyeshwe miaka miwili. Hata wataalamu wamekubali, anasema mtoto aliyenyonya miaka miwili anakuwa yuko fiti zaidi kuliko alionyonya chini hapo. Wataalamu wamekubali hivyo. Kwa hivyo wafisaluhu, Allah asema na kuachishwa kwake ziwa fi amaini. Allah kaitaja sasa mama mtu akamnyonyesha mwanae mpaka amwachisha ziwa katika miaka miwili, yote anapata usumbufu mama mtu. Anatoa nguvu yake, anakupa wewe nguvu, damu ile. Maziwa ni mchanganyiko wa damu wale. Haya maziwa anaonyesha mama mtu ni mchanganyiko wa damu. Ile ni damu ile imechanganyika, baadaye ikaja na ule weupe nini kingi, Allah kaingiza material mengine, lakini damu ile. Leo ankutia na wewe, ankupa wewe, ankupa wewe, hata kama hajala kunyesha yeye, mimi nankuwa tabani mwenyewe hajashiba, ankunyesha wewe. Kwa maana Allah ndo anaonyesha mama mtu zama mitihani, kitabu aliyoipata. Kakupaka anamwachisha ziwa fi ama kuja kumlea sasa, ile anakuwa sasa hii ya kunyonyesha tu mpaka kama ziwa miaka miwili. Mtoto miaka miwili anataka alelewe sasa. Kwa hiyo fi amaini, katika miaka miwili. Anishkurli, Allah mwenyewe mbele ndo akatuambia basi anishkurli, kwamba nishukuruni mimi. Mimi ndo nilokuumbeni, mimi ndo nilokuumbeni, ndo mja Mola wenu, ni mushukuru, mniabudu na kufanya mazuri, mjue kwamba mimi ndo nipo na mmekuumbeni Mola wenu, fanyeni mazuri, nishukuruni mimi. Lakini Allah akasema waliwalidaika, na wazazi wako washukuru. Ona, tazama wazazi daraja waliowekwa hiyo. Allah baada ya kusema mimi anataja wazazi mbele. Anasema mimi mshukuru mimi, alafu akasema waliwalidaika, na wazazi wako baba na mama mwashukuru wao. Baba na mama hawa washukuruni wazazi wenu. Alafu mbele akamalizia ilayya almasir, na kwangu marejeo, nyote mtarejea kwangu, nitakuja kukulipeni, mtarejea kwangu, nitakuja kuulizeni maswala kuhusu wazazi wenu, mmekaa nao vipi. Ndio maana kusema ilayya almasir, kwangu mimi marejeo. Allah mbele akasema wa injahadaka, na pindi wakikulazimisha. Wazazi wako wawili wakawa wanafanya juhudi, wakiwa wanakulazimisha ala an tushrika bi, kwa kule kunishirikisha mimi, ma, kwa kile ambacho laisa laka bihi ilmu, wewe huna elimu nacho, kwa maana unajua kwamba hichi kitu hichi mimi ninavyojua ni makosa, sina elimu nacho kingine, mimi elimu ninayojua jambo hili ni makosa, lakini wakulazimisha ulifanye lile jambo wazazi. Allah anasema ndio wazazi ni kwamba wafanye wema, na wazazi wana daraja kubwa, lakini ikiwa jambo silo, fala tutihuma, swati basi lile analokuamrisha tu, lakini wewe bado endelea naye kwa kama kaida, mzee wako muheshimu na mwekeni, lakini ilikuwa jambo la uovu, Allah anasema nataka wa mzee usimtii kwa sababu jambo la uovu. Aweza mwanangu analewa, kama hujalewa mimi sina radhi na wewe. Hizo radhi. Tumeona manlewe, kama wewe vile usimtii ati kwa sababu mama kishanambia, unaenda kwa zako mama kishanambia ndio mimi nalewa. Mimi kanambia mamangu mimi nilewe. Na wakati wazee si rahisi kukuambia hivyo, lakini anaweza kutokezea wazee wengine, wapo wazee walikuwa hawajatulia. Kwa hivyo lakini Allah anasema akikuamrisha katika uovu fala tuti huma, au anakuambia ukaibe.
Mzee wako kwamba tazama ukazane uibeibe huko, eh? Wewe unaibaiba, mzee anakuambia ndo anakuonyesha kwamba wewe ngangari, anakuambia uibeibe, mwambie mama kwa mzee hilo tansame kuibaiba, naogopa mie. Kwa hivyo la tuti'uma, mswati. Allah anasema, lakini mbele akasema wasahibuhuma, lakini kaeni nao fi dunya maarufa, kaeni nao hapa duniani maarufa, kwa wema, kaeni nao kwa uzuri, mswatile jabovu tu, lakini alikuwa mazuri, wafateni wazee wenu mazali jambo zuri. Fala tuti'uhuma, lakini mswati, wasahibuhuma, mwambatani nao, yani kaeni nao, au shikamani nao, sahibiani nao, mwe pamoja fi dunia, hapa duniani, mwambatane nao maarufa, kwa wema. Wazee wenu kwa mazuri, kaeni nao kwa wema, na kuamrisheni mazuri, fateni. Huu ndo wasia Allah anatuambia kwa wazazi. Alafu akasema wattabi, nafuata sabila, fuata njia man anaba, kwa yule njia yule ambaye anayerejea, man yule ambaye anaba, yule anayerejea ilayya, kwangu. Fuata njia yule ambaye anayerejea kwangu, ndo mfuate njia ile. Ukimwona mtu mtiifu anafanya mazuri, basi fuata njia yule anayerejea kwangu. Usifuate njia ya mtu ambaye kapotoka, hanitaki mimi, wewe unamfuata yule. Mfuate yule ambaye mtu anayerejea kwangu. Mtu wa khairi, watu wa khairi ndio wafuateni. Thumma, kisha ilayya marji'ukum, kisha mjue kwangu mimi ndo marejeo yenu nyote. Faunabbiukum, nitakupeni habari, nitakujuvieni bima kuntum taamaluna, nitakujuvieni kwa yale ambayo mnayo yafanya duniani yote, nitakuja kupeni habari mlioyafanya, mmefanya hili, mmefanya hili, nitakuja kupeni habari. Hilo Allah kaingiza kati, lakini tuko katika kisa cha Luqman. Mwenyezi Mungu kaingiza kati kidogo, antuweka sawa. Sasa baadaye antuendelezea kisa cha Luqmani. Allah akatwambia ya bunayya, anatuambia kwamba Luqman akaendelea kama kawaida kumwambia mwanangu. Wasia mwanzo msisahau, alimwambia la tushrik billah. Sasa anamwambia tena wasia mwingine, mwanangu, innaha, hakika kwamba intaku mithqala habatin, pindi pakiwa uzito, intaku, pindi ikiwa, mithqala habatin, ikiwa pana uzito wa chembe, uzito wa nafaka, habatin kama mfano mtama, ile chembe moja inaitwa habati. Ikiwa pana uzito wa chembe kama ile, min khardalin, ambayo chembe ya tena ya khardal kaitaja katika aina ya vitu vinaitwa khardal, ambayo chembe zake ndogo ndogo zinateleza hivi, ukizikamata hivi zinateleza. Ule mjini zinapatikana maduka mjini ule marketi ule, ukienda uulize khardal iko wapi, utaziona ndogo ndogo, ukizikamata zinateleza kwa mkono hazikai, vidishi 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 sana, zile inaitwa khardal. Kwa hivyo ile moja tu ichukue ile, maana hapo kwenye hizo chembe nyingi utafuta moja tu, sijui utaipata, tafute moja tu basi, mara zinatoka nyingi, maana ndogo ndogo sana. Kwa hivyo Allah ndo Luqman anaambia mwanawe, ujue kama huyu Luqman alikuwa na hikma, maneno mazuri mazuri utaona anatoa kwenye kichwani mwake, na Allah kanukundo ka anatuonyesha nini alikuwa akimwambia mwanawe. Si aya hizi, maneno yake tu yale ya hikma. Anaambia mwanangu, intaku, pindi pakiwa, mithqala habatin, ikiwa pana uzito wa habati ya chembe, min khardalin, kutoka na hii chembe za khardali hizi, ile chembe moja tu, fatakun, basi ikawa hii chembe ya khardali ndogo ikawa fi sakhratin, ikawa imo katika pango ndani kwenye pango, chembe ile nduchu, alafu ikuwa moja peke yake huioni ile, zikuwa nyingi ndio unaziona dukani, kwa sababu zimewekwa kwenye kishungi, ati unaziona, unaona ile nafaka kama inachukua moja inatupwa chini, huioni tena huo nduchu. Sasa ile anamwambia mwanangu, chembe kama ile ikiwa fi sakhratin, ikiwemo katika pango ndani huko, sakhrati pango, ndani huko, ndani ya pango, ndani ya jiwe, mapangoni huko, ikawa imo chembe ile, au fi samawati, au ikawa iko mbinguni chembe kama ile, au fil ardhi, au ikawa iko ardhini. Tena ardhi yenyewe chukulia labda iko katika nini huko mwituni, katika mwitu mkubwa, ikawa imeanguka chembe kama ile, kwa sababu hapa hakuna mwitu, ukianguka huioni. Je, iko katika kichaka kikubwa ikaanguka, basi Allah anasema yaati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataileta. Yaati bi, kuleta, yaati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataini ataileta ile chembe ile, hata iwe iko pahali popote, Allah ataileta. Kwa hivyo seuze, yani Luqman anamwambia mwanawe, ndio kama anamuonyesha kwamba seuze Allah utakaofanya ujue mwanangu wote ataletwa, hiyo chembe italetwa na Mungu.
Kwa hiyo mtu asiseme hii dhambi ndogo, useme dhambi ndogo. Mwenyezi Mungu atakuja kuonyesha siku ya kiyama hamna dhambi ndogo. Na huku shamba kwenye surati za Zulzilati, faman ya'mal mithqala dharratin, naona khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin, naona hamna kudharau dhambi. Kwa hiyo Luqman anamwambia mwanawe, kwa hivyo mwanangu ujue kwamba wewe ule uzito ikiwa chembe ile ndogo Mwenyezi Mungu ataileta, basi ujue hii mwanangu, na wewe ujue kila utakachofanya Mwenyezi Mungu atakaleta siku ya kiyama. Na aya kamalizia, inna Allaha latifun khabir, hakika Mwenyezi Mungu latifun, Mwenyezi Mungu ni mpole, khabirun, na Allah ni mwenye habari. Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye habari. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia, akaendelea Luqmani kusema ya bunayya, e mwanangu. Unaona, mwanzo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akamuhusia tena amali asizarau, amali yote atakayofanya ikiwa ya khairi ya shari asizarau. Mwenyezi Mungu ataileta siku ya kiyama. Kwa utakachokifanya mwanangu utakileta. Kampani ni wasia wa pili, dozi ya pili hiyo. Dozi ya tatu anamwambia hivi, ya bunayya aqimis salata. Anaambia mwanangu simamisha sala. Katika jambo la tatu anamwambia mwanangu aqimis salata, simamisha sala. Ujue kwamba sala ina umuhimu. Luqman toka wakati wa Nabii Daudi, si umma huu. Sala sababu ndo zipo, sala hizi zipo kila tangu Adam watu wansali ati. Tangu Nabii Adam sala ipo. Kwa hivyo na yeye Luqman anaambia mwanawe aqimi sala. Sisi tunakuwa wazito kusali. Kimaliza Ramadhani kuna watu wataacha kusali. Lakini mimi naombea dua wasiache. Lakini kuna watu humu wamekalia mtego tu, wanasema hapa navutavuta huu mwezi naonea haya. Ndio kama hivyo, huu mwezi naonea haya. Ukimaliza Ramadhani sio kwa utaona tena ustazi humu. Kwa hivyo usifanye kila alitia nia hiyo, badilisha nia, sema mimi kimaliza Ramadhani naendelea kusali. Kitia nia hiyo pengine huenda ukafa hii Ramadhani. Kweli hivyo, pengine kama hii Ramadhani ukaenda hapo, hii Ramadhani siku nyingi hapo hizi zilobakia hizi, pengine usione hivyo, unaweza ukazika kutoka kusahau hapo, zimebakia siku 27 siku hizi. 27 nyingi hizi kwa binadamu, siku moja nyingi. Wacha Mungu mtu usiku mcha Mungu haamini kesho atafika. Wacha Mungu angapi analia usiku, ya Rabbi mimi kesho usiku nitafika. Sasa najiamini sasa kesho ingia. Tunapoishi sisi tunaenda kusema kesho nafika. Kesho si kesho ni mpango zile pesa kesho lazima unipe. Lazima unipe simpa uwe hai. Lakini sisi tunapenda kujihakikishia sisi na kwa hatuna hofu ya mauti. Ndio maana nakuwa jambo la mauti limeleka mbali. Kwa hiyo tunarudi huku. Kwa hiyo jamani, sala muhimu. Luqman anaambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu, si kama hasali ansali hivyo mtoto. Mashallah, mtoto haachi sala, lakini anazidi kumpa dozi tu. Anaambia mwanangu, aqimi salata. Mwanangu simamisha sala, wewe unasali. Mwana anasikiliza tu, wewe kwa sema naam baba nitasali. Anamsikiliza, afa baba ushamaliza? Ameshamaliza, nenda zako katafute riziki. Mtoto alikuwa mtoto mwema huyo. Huyo ndo anatoka. Hata Mwenyezi Mungu riziki yake anamfanyia wepesi, akifika tu apate tabu, ampate anarudi. Kwa hivyo ya bunayya, mwanangu, aqimi salata. Na alikuwa katika Bani Israila, usisahau. Huyu Luqmani na mwanawe alikuwa ni katika wana Israeli, usisahau, ni katika Bani Israeli. Ndio huyu Daudi. Daudi alikuwa Israeli pia. Kwa hivyo alikuwa katika wana Israeli. Lakini Luqmani yule niliyozungumza mwanzo, yule aliishi miaka 300, miaka 3000, yule alikuwa katika Waarabu, Nabii Hudi. Yule alikuwa katika Waarabu yeye, Nabii Hudi, watu wake, watu wa Nabii Hudi. Kwa sababu Nabii Hudi Mwarabu, katika mitume wa Waarabu wanne, lazima wajue mitume wanazungumza Kiarabu wanne tu. Mmoja nabii yetu Muhammad, mmoja ndio nishakwambia Nabii Hudi, wawili utatafuta mwenyewe. Basi ndio na upate changamoto watu hii. Wameshakutaja wawili, nabii wetu mtume wetu anazungumza Kiarabu, Nabii Hudi anazungumza Kiarabu. Wamebaki wawili, au utasakia, utasaka, utakuja kuniambia ustaz mimi nimeshajua wawili. Utapata zawadi hapo japo shilingi 1000. Utapata. Tuendelee.
Kwa hivyo anamwambia ya bunayya, mwanangu, aqimi salata, mwanangu simamisha sala, wa amur bil ma'rufi, mwanangu amrisha mema, wanha, kataza, anil munkari, mabaya. Tazama maneno anapompa, maneno yana mstari. Mwanangu kataza mabaya, amrisha mema, kataza mabaya mwanangu. Ndio binadamu anatakiwa aishi hivyo mwanangu, ishi kama hivyo. Wanha anil munkar, kataza aliokuwa mabaya. Alafu akamwambia wasbir, mwanangu fanya subra, ala ma asabak. Naona Luqman, tazama maneno haya yanatoka Luqman, sio nini kwamba aya hizo za Qur'ani, sio za aya za kitabu chao, maneno tu yake tu alivyopanga Allah kayakubali, kayatia ndani ya Qur'an, kwamba zama alivyokuwa mistari anayosema hivi. Anaambia mwanangu wasbir, kisha fanya subra mwanangu, mazalu unaishi katika dunia, fanya subra ala ma asabak, fanya subra juu ya kile ambacho kitakusibu. Tutasikiza sana inshallah baba. Kwa hiyo tukikaa duniani tunasibiwa na mengi, tukikaa duniani unapata mitihani mingi, tunasibiwa mitihani yanayokusibu, yanayokupata, ufanye subra.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.